Yeye bana atapita kwenye mastori ya Bible na atatufundisha vizuri kwa muda mfupi, alafu baadaye tutaenda kwenye engo nyingine.
Kwenye engo nyingine.
Karibu sana mama.
Asante sana.
Yes.
Kwa jina mimi naitwa Lucy Lugendo au Mama Lugendo kama mnavyoniita.
Ndio. Yes.
Kabla sijaanza, kwanza napenda kutoa shukurani kwa kupata nimepata jukwaa hii. Ni fursa, ni neema.
Ndio.
Kuna watu wengi tu wangeweza kuleta mafundisho au wangeweza kupata hii nafasi, lakini leo mimi nimeipata, kwa hiyo ni neema.
Ndio.
Namshukuru baba yangu wa kiroho kwa sababu kanipa hili jukwaa, basi na mimi niweze kusambaza moto, kwa sababu baba alishasema kila mtu asambaze moto ili hata vijinga vilivyofifia fifia viweze kuwaka.
Yeah.
Kwa kama unajua wewe kuni yako inawaka, basi unatakiwa ulete mwanga kwa wengine, unatakiwa uambukize wengine huo moto.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo basi na mimi leo nikiwa natokea kituo juu ya mwamba Ngarenaro, nimeamua kusambaza moto
Okay.
kwa kile ambacho Mungu kanijalia kukijua, basi na mimi na share na wengine ili wote twende sambamba, kila mtu asimame kwenye mstari wake, kwa sababu kusudi niloleta hapa mimi ni jinsi ya kufikia wito wako.
Okay. Ndio.
Mtu anawezaje kufikia wito wako? Kwa wale walionisikiza mara ya kwanza, niliongea wakati ule wa shughuli ya gathering ya kina mama, nikawa nimeongea jinsi ya kujua una kusudi gani kwenye dunia hii, yaani umezaliwa ili ufanye nini, jinsi ya kujua.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi nikaelezea kwamba gifti hizi Mungu ametupa zinapatikana katika Warumi 12 kuanzia mstari wa 4.
Okay. Ndio.
Nikawa nimeelezea kwamba kuna gifti 7 ambazo Mungu ametupa na hizi unazaliwa nazo, haijalishi kama unampenda Mungu au haumpendi.
Ndio.
Kwa hiyo nilizielezea, mtu ambaye anataka kujua anaweza akaangalia GeorDavie TV akaona.
Okay.
Sasa leo ninaenda upande huo huo kwa sababu nami ni kazi yangu. Nataka kila mtu asimame kwenye mstari wake.
Ndio.
Unajua shamba la Bwana ni kubwa, lakini watendakazi ni wachache. Na kuna wengine wapo kwenye shamba la Bwana lakini wanafanya kazi za watu wengine, miraba yao inaota majani.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kazi yangu mimi hapa ni kusaidia kuwalidi watu wajue kusudi lao hapa duniani ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo leo nitacheza katika nafasi nyingine, lakini ukiangalia theme ni ile ile. Siku ile nilifundisha jinsi ya kujua una kusudi gani.
Okay.
Leo nafundisha ni mambo gani au ni jinsi gani ya kufikia huu wito wako au kusudi Mungu alilokuwekea. Hii inaitwa divine calling. Kwa hiyo kwa kuanza tu kwanza kabisa ni hatari sana mtu kudwele au kubobea kwenye kipaji na kusahau wito. Na leo hasa nataka kuonyesha tofauti kati ya wito na kipaji.
Okay.
Kuna watu wengine wanaishia kwenye wito wakifikiri ndio kitu Mungu kawaitia duniani. Kwa sababu wito unakupatia pia, inaleta hela pia.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza akapata hela nyingi tu kwenye wito, lakini kumbe kwenye kile kitu Mungu alichomwekea kina provision, kina mambo mengi zaidi ya baraka. Kwa sababu Mungu anakuwa amekuwekea kila alichokuwekea ukifanye duniani ndicho unachotakiwa kufanya na ndicho kitakupatia kila kitu.
Okay.
Lakini mtu anaweza akapata kitu kidogo tu akaishia kwenye talent, asiende kwenye ule wito ambao Mungu amemuitia.
Okay.
Sasa leo niko hapa kuonyesha hizo tofauti kwamba talanta au talent ni nini na wito Mungu aliokuitia ni nini, kuna tofauti gani na namna gani uweze kuzitumia ili ufikie kwenye ule wito ambao Mungu amekuwekea.
Okay.
Kwa kawaida talent inakufanya wewe ufikie kwenye wito wako. Kwa hiyo Mungu anavyokupa talanta, anakupa talanta kwa ajili ya wewe ikusaidie kupave way, kuchimba barabara ya wewe kufikia kwenye wito. Talanta ni kitu ambacho wewe unaweza kukifanya kikakuketisha na wakuu, kikakusaidia wewe kufikia kwenye lile lengo ambalo Mungu anataka. Sasa ni hatari sana ukawa umeishia kwenye talent au kipaji ukashindwa kujua kwamba ukutakiwa kusimama pale, ili litakiwa kutengenezea njia tu Na kwamba ukishafika kwenye kile kusudi lako unatakiwa huku kwingine tena usipe, yani sio kitu cha kushikamana nacho sana.
Okay.
Kwa hiyo sasa nimetafuta mifano kadhaa ya Bible. Sasa tunakuja kwenye mastori ya Bible.
Yeah.
Mtu kama Daniel, ukiangalia sura ya kwanza mstari wa 11, Daniel alikuwa na uwezo mkubwa wa kuelewa maono, visions na dreams.
Yeah.
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuelewa hivi vitu, yaani ukimwelezea tu ana uwezo wa kukwambia vina maana gani.
Ndio.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni talent yake, na hii talent ndio ilimfanya akaitumia mpaka akapelekwa mbele ya mfalme kutafsiri ile ndoto ya mfalme. Na yeye utaona na kina Meshaki na kina Abednego akapewa kazi kwenye kasri la mfalme, wakachaguliwa katika wale vijana bora kabisa kwenda kufanya kazi kwenye taasisi ya mfalme.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye mastori ya Bible pia tunamuona Joseph. Joseph alikuwa na talent hiyo ya kutafsiri ndoto, alikuwa na uwezo wa kuinterpret ndoto za watu, lakini ile haikuwa kusudi ambalo Mungu alimweka duniani.
Okay.
Ukiangalia Joseph alikuwa leader kwenye zile zawadi saba ambazo nilisema ndio kusudi Mungu analotaka uwe duniani.
Ndio.
Mojawapo ni leadership au organizing gift, au wengine wanaita gift of administration, uwezo wa kuongoza watu, uwezo wa kusimamia watu.
Okay.
Sasa Joseph alikuwa na hiyo, ndio maana alipouzwa na ndugu zake kule Misri, kitu cha kwanza kwanza aliuzwa kwenye nyumba ya Potifa. Kule kwenye nyumba ya Potifa akiwa mtumwa, Potifa aliona kwamba ana neema hiyo, akamchagua kuwa kiongozi wa wafanyakazi wake wote.
Ndio.
Mtu amemnunua tu, ni mtumwa, hana experience yoyote, lakini aliona ile neema kwamba huyu alikuwa na baraka fulani katika usimamizi.
Ndio.
Kwa hiyo pale, na maana Mungu alishaanza kumuintroduce Joseph kuhusu calling yake au kile wito ambao alitakiwa, lakini alimpa katika low level na Joseph akaifanya vizuri.
Ndio. Okay.
Mambo yalipoharibika kwenye nyumba ya Potifa, alienda gerezani, lakini gerezani tunaona anapata neema ile ile